Kidole hicho kidichi. This is block of
Yaani huko imeandikwa kwa Kizungu.
Nye hapa si nini tende hii?
Huko kwa Kiswahili msikie wenyewe.
Haya. Hili linaitwa hamamu.
Waite hao.
Hamamu kwa Kiarabu, Kiswahili maana yake ni choo. Yaani hamamu ni choo. Hamamu. Wazungu wanaita Persian bath. Persian bath. Ambalo hili lilijengwa na Sultani Saidi bin Saidi kwa ajili dada bwana, picha inaonekana kidogo historia anasoma soma. Yaani uko vizuri.
Wajanja hao.
Sijaangalia pale.
Ah, umesikia huko eh? Umesikia kwenye vitabu. Ila ukisoma pale ipo pale. Ukisoma yale mabao.
Sasa alijenga kwa ajili ya mkewe wa pili anaitwa Sheherazade, ambaye Sheherazade alikuwa ni mjukuu wa mfalme wa Irani, jina lake anaitwa Muhammad Shaha.
Hayo, subiri kidogo hapo. Nitakuulizeni haya mambo, lazima niyaone katika ile ripoti ndio kwambieni. Sasa wewe hapo usije kuniandikia hapo.
Lilijengwa na mfalme Sultani Saidi bin Saidi kwa ajili ya mke wake wa pili anaitwa Sheherazade, ambaye alikuwa ni mjukuu wa mfalme wa Irani anaitwa Muhammad Shaha. Huyu bwana kipindi hicho alikuwa anatafuta mchumba, akaja akatembelea maeneo ya Irani, akakutana na huyo bibi Sheherazade, akaongea naye kuhusu chumba. Yule bibi akakubali kuolewa na Sultani bin Saidi, Saidi bin Saidi, ila masharti yake akamwambia, bwana, mimi nataka unijengee choo kama kilichopo hapa nyumbani. Ina maana hili jengo hili na Irani yako. Kwa yule bwana akakubali masharti yake, ndo akaja akachagua kumjengea hapa kwa sababu ni muanuku, hapa ndio muinuko wa Zanzibar. Yaani Zanzibar nzima huu ndio muinuko. Hili jengo lilijengwa mwaka 1832 na likamalizika mwaka 1837. Kwa hiyo kutembelea mashamba kwa sababu walikuwa na mashamba yao miembe, mikarafuu, minazi. Kwa hiyo kwa wiki walikuwa wanakuja mara mbili kutembelea mashamba. Wanapomaliza kutembelea mashamba, wanakuja hapa wanakoga, wanajipamba, wanarudi mjini. Walikuwa wanakuja Alhamisi na Jumatatu. Ndani ya hili jengo kuna sehemu tatu, kuna sehemu ya kupumzikia, kuna sehemu ya kuvalia nguo na kuna sehemu ya kuchemshia maji na kukogea. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa ana kichwa chepesi bora asingie ndani, sababu kidogo si mahala mwa kawaida. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kichwa chepesi bora asingie ndani. Ah, hamna bwana kutishia kuteni bwana.
Kidogo kidogo, moja moja kwa mstari, kidogo kidogo.
Sasa hii ni sehemu ya kupumzikia ambapo kipindi hicho serikali yetu ilikuwa inapaka rangi tatu, kuna rangi ya bluu, rangi nyeupe na rangi ya njano. Lakini sasa hivi inabakia kupaka rangi nyeupe. Huu ni kwa ajili ya maji ya mvua. Na ni sehemu ambayo ina mapambo tofauti tofauti. Hapa ilikuwa ni sehemu ya massage. Baada ya kutoka anabadilisha nguo, anakuja hapa anachukua kidogo, anakuja massage kidogo ili kuweka mwili sawa, alafu hii inakuwa ni sehemu yao kama ya Kwa sababu kuna watu kila baada ya miaka miwili wanakuja kupiga shughuli hapa, wanakuja na kuku, wanakuja na chukua tende, wanachukua almond. Unajua almond? Ziko lozi, lozi ziko zile almond kama lozi. Wanakuja na lozi, wanakuja na tende, wanakuja na halua, halafu na sahani fulani wanakuwa wanaweka hapo, halafu wanachinja kuku. Wanakuja na miguu mmoja mmoja. Sisikia harufu hii, sababu jana alikuja shikani. Kuja hapa akamchinja jogoo akamchinja kwa anachinja. Sasa ubaya vile vitu wakishaviacha hapo wakitoka jamaa kusindikia tu. Basi na kila siku basi sasa ndio wanaita shetani. Sasa wakija hapa watu washida na shughuli. Unasikia harufu kwa sababu jana alikuja akachukua akachukua mambo yao kidogo. Kwa sababu harufu haijaisha. Sasa hii chumba kidogo hichi kilikuwa ni chumba cha kubadilishia nguo. Bibi Shehrazad. Ni chumba kidogo lakini kilikuwa kinamtosha yeye peke yake yani. Sasa hapa kuna maandishi haya. Kuna maandishi wa Iran wenyewe wanakuwa wanasoma hapo. Sasa unaona
Tabati.
Sio kama ile ni shaba.
Nachemsha maji au?
Shaba. Unajua shaba?
Niko
Shaba wazungu wanaita vipi?
Picha kidogo nataka nione. Kopa.
Wanaita kopa au sauna. Sasa kopa iko chini ya hili shimo. Nje ya hili jengo kuna chumba kimekaa kama pango. Ile kopa imeambatana na ukuta huu. Sasa walikuwa wanawasha moto kwa nje. Wanapowasha moto ukuta unapata moto, alafu shaba inaungua. Wakati huo wanakuwa washaweka maji, maji yanapata moto, anachukua maji ya moto anaweka na maji ya baridi hapo hapo ndio sehemu kuogea. Alikuwa anaweka na maji ya baridi hapo ndio kwenye alikuwa anakoga.
Taaluma ya zamani.
Na Sultani aliweka zile plastic, vioo za plastic vile kama za kuleta mwangaza humu ndani, kwa sababu bila vile ilikuwa giza. Tukaangalie wapi walikuwa wanawasha moto.
Taratibu.
Nenge. Simu iko wapi? Kwenye ile
Kuna moto, kuna baridi.
Nenge.
Oh, this is a sauna, you know.
Kwa hiyo hapo walikuwa wanawasha moto, lakini walikuwa wanatumia magogo manene. Kwa hiyo wakiwasha moto ukuta unaungua, shaba inapata moto, maji yanachemka kwa juu.
Mazito
Ana akili.
kweli.
Kwa moto ulikuwa unawasha hapa.
Eh.
Lakini moto mzito.
Haya, tunaenda kwa jamaa, tunaenda kwa mafupi hapo. Kama ndio kushachoka labda.
Ndio maana huko nje naona.
Mbona iko wazi huko chini?
Haja ndogo vitu vinaingia. Kwa hiyo kipindi hicho kule chini ulikuwa unaanza unakaa unalala unakula, kwa sababu choo chini kilikuwa hakichafuki. Sababu uchafu ulikuwa unakingwa. Halafu wale walikuwa wanachukua ndio wanaenda kumwaga baharini.
Na gani?
Watumwa si umedhibitiwa?
Yaani walikuwa na kinga uchafu.
Aha.